Hii ziara kwangu mimi binafsi kama Azam FC sioni kuumia ama sioni kwamba labda kwetu sisi itatufadhaisha.
Kufadhaika.
Hapana. Mimi nilichokiona ni kwamba balozi ameenda kwenye timu ambazo ni kongwe alafu ni masikini, timu ambazo hazina miundombinu ya mpira.
Eh?
Kwa hiyo ameenda kuwaonyesha namna gani timu za soka zinatakiwa ziwe. Kwa mfano Mheshimiwa balozi asingeweza kutembelea Azam FC na kuwaambia namna gani klabu ya soka inatakiwa iendeshwe, kwa sababu Azam FC ni klabu ambayo imejipambanua kwenye kila kitu. Ukiangalia hata CEO wetu huwa anakuaga na ziara za kwenda Manchester City, Manchester United, Liverpool, Chelsea na Barcelona. Kwa hiyo zile klabu zote kubwa duniani huwa anatembelea. Kwa hiyo Mheshimiwa balozi hatakuwa na kitu kipya kuja Azam FC.
Sio mwana michezo.
Kwa hiyo binafsi yeye amekwenda kwenye timu ambazo ni kongwe alafu ni masikini. Yes.
Kwa pia sio
Ah, bwana.
Kwa hiyo
mwana michezo, sio kama mtu wa michezo. Yaani sio mtu wa michezo, ni balozi tu. Ni kama ni balozi, sio mwana michezo.
ni balozi ile ni kama tu picnic, yani ni ziara tu ya kujifurahisha kwenda kutembea namna gani kuwaona vijana wanavyoishi kwenye mabweni, vitu kama hivyo.
Uko sawa. Nikiwa mkubwa nataka
Kwa sababu ni klabu ambazo kwa mfano Young Africans wametembelewa wakiwa kwenye parking, yani sehemu ambako watu wanakwenda kwa ajili ya burudani.
Sawa bwana.
Sasa unaweza ukaimagine kwamba ni klabu ya mpira inakaa sehemu ambazo watu wanaenda kufanya burudani. Kwa hiyo ameenda kuonyesha namna gani klabu za mpira zinatakiwa ziwe, ndio hizo transformation ambazo wameambiwa wafanye. Azam FC haina transformation, hakuna haja ya kufanya transformation kwenye klabu ya mpira. Kwanza sisi wenyewe tumejipambanua, ni Azam Football Club, wale ni sports club. Kwa hiyo unaona tofauti. Na ndio maana hata kwenye nembo zao ukiangalia wengine wameweka watu wanaslesha mle, kuna kina dada wanakata nyasi. Kwa hiyo si klabu za mpira, zile ni sports, ni klabu za michezo. Kwa wanapewa transformation watoke kwenye sports club waje kwenye football club.
Lakini ndio hizo hizo zinazokuuliza kila siku,
Hayo ni mambo mengine, kwa sababu mpira una majambo mengi sana, una majambo mengi sana mpira.
ambayo wenyewe imejipambanua, lakini kila siku hola.
Bado unajua mpira una muda, una wakati. Sasa shekhe, kama watu wanachinja vitu uwanjani kama kule Kigoma leo, si hatari ile?
Wamechinja nini?
Sijajua, sijui mbuzi yule ama ni paka, lakini wamechinja vitu kwa sababu jana mida ya jioni wakati timu imeenda kufanya mazoezi niliweza kufanya mawasiliano na mmoja wa technical bench, ni kocha miongoni mwa wale makocha watatu, kocha msaidizi, kocha mkuu na kocha magolikipa. Mmoja wapo niliweza kufanya naye mawasiliano na alinieleza vitu vingi sana kuhusiana na klabu na tukio ambalo limeweza kutokea jana pale uwanjani. Kwa vile vitu sio kututisha, kwa sababu tukio kama lile lishawahi kutokea msimu wa mwaka 2021-22 kwenye mechi yetu dhidi ya Polisi Tanzania kule Moshi, na ule mchezo tulipoteza kwa goli 2-1, na ulikuwa ni mchezo mgumu sana, ulikuwa na matukio tata ambayo yaligubikwa, na tuliripoti ile taarifa kwenda kwenye mamlaka husika, lakini hakukuwa na action yote ambayo iliyokuwa ilitoka.
Inawatisha. Ndio maana picha ambayo ilikuuliza.
Mimi si kwamba iliniliza kwa sababu ya tukio lile, hapana. Yani ile ilikuwa ni kama tunasema ni kitendo cha haraka, ni kama vile umeme unavyoweza kusafiri. Ilikuwa timu tuko nyuma, tumeshafungwa, lakini haionyeshi dalili namna gani ile mechi sisi tutapata alama. Alafu ukiangalia na umbali ambao nilikuwa nimesafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi, alafu pia vile vile niliacha mke wangu akiwa mgonjwa. Kwa hiyo ilikuwa sikukopa.
Ikakuuliza.
Mimi huwa nikisafiri huwa nasafiri kwa pesa zangu.
Sawa bwana Issa Mnyungu. Bwana, tutakuja kuangazia kuhusiana na ligi kuu hapa.